Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri bwana, baada ya Juma Lokole kusema kwamba HARMONIZE kakodi watu ili waende wakamshangilie.
We, kwamba wamekodi Costa.
Costa mbili.
Watu waende wakamshangilie siku ya kampeni za leo ambazo zinafanyika kule Tanganyika Packers, si ndio? Alafu upo kule Kawe kwenye jimbo la Gwajima. Sasa watu story imekuwa ni nyingi sana kuhusiana hii swala kwamba ni kweli HARMONIZE kakodi watu, kwa nini nakodi watu kwenda kumshangilia? Au ndo maneno ya DIAMOND kwamba wacha watu wakupende wenyewe. Kumbe sasa Juma Lokole kusema vile kuna watu na wakaja na wanaojua zaidi sasa ya kile kitu kile.
FBI Square.
FBI kwamba hiyo sio taifa ya DIAMOND kwamba HARMONIZE kako nanili HARMONIZE kachukua kakodi watu ili wakamshangilie. Sasa kuna watu wanajua taifa zaidi ya wewe, wakaja naye.
Huyu hapa anasema kwamba mnaonesha udhaifu sana kumfuatilia mtu kila wakati bana, mnaboa.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba nyie ndo mpo Kawe, mnawawekea pesa mfukoni watu ili msanii wenu akiondoka wamfate. Taarifa tunazo na ile ya taifa, msanii wenu Pressure Mpanda eti aliwaambia Zuchu na Rayvanny waingie kwenye gari ili atambe peke yake, akiamini ataondoka na kijiji chote cha taifa. Matokeo yake akala za uso tembo alivyobebwa na bouncer, na yeye pia akashuka ili abebwe na bouncer. Yani anaigilizia hapo kwa papo. DIAMOND alikuwa mkali zamani, siku hizi kawa kawaida mno. Miaka 10 inamtosha, akubali muda wake umeisha. Rais wa nchi anaishi anakaa miaka 10. Yeye ni nani anataka kuwa juu kwenye mziki? Anataka aishi kwenye mziki miaka mingapi sasa?
Ipo juu.
Ipo juu.
Yeah, of course, you know, eh? Kwamba mtu kiongozi wa nchi anakaa miaka 10 baadaye ana staff kabisa, anatoka kwenye uongozi.
Anatoka.
Lakini DIAMOND anataka aonekane, anataka kukaa miaka yote. Unajua huwa ni bidii ya mtu au ni bidii kukaa kwenye game muda mrefu kwa muda wa miaka 10 alafu je kushuka anazidi kupanda, ni bonge la ni juhudi za mtu. Kwa DIAMOND jinsi anavyojituma, anavyofanya kazi kwa bidii, ndio maana anabaki kwenye kilele muda wote.
Kwa huyu hapa anasema kwamba kule Kawe leo watu wanapewa mfukoni pesa.
Anashuka. Watu unafikiri unaingiziwa buku mbili, unajua unataka kunibela? Nimeshuka kela mwanangu, nimekuwekea wewe mwanangu, nimekuwekea buku mbili.
Nimekuta karatasi.
Nikameandika tukutane baadaye, baada ya show tukutane.
Simba.
Simba. Tukutane baadaye nini Simba. Kwa hiyo utakuta visimba ni vingi, ni Simba. Simba. Kwa hiyo wewe kwa usha buku tano.
Ten, buku tano. Buku.
Wewe pewa shilingi ngapi? Mimi nipewa buku mbili. Wewe shilingi ngapi? Buku tano. Kwa kila mtu atakuwa na atashangilia kulingana na kiwango cha pesa alichopewa. Jamani, kama tumefikia muziki wetu huko bana.
Wewe mwingine anasema kwamba nacheka lakini naogopa.
Ni hatari. Okay.
Kwa sababu kwamba we jamaa mnafiki sana, ulijuaje kama na kodi watu? Anasema kwamba usiwe wewe ndo na kodi watu wakamshangilie Simba.
Juma Lokole sasa.
Sasa kwamba tatizo la WCB wanagubu mno. Mwaka huu ni wetu Konde atawanyosha. Komesha kwa Aristote sauti.
Komesha kwa Aristote sauti.
Sasa kwamba ulisikia kelele nyingi, ukisikia kelele nyingi ujue dawa ndo hivyo inaingia mahala pake. Tulieni tuwanyoshe, sisi ndio wanajeshi. Matembo.
Jeshi waga haua washindwi. Wakishindwa polisi anakuja Fidifosi, Fidifosi akishindwa anakuja jeshi. Sasa jeshi ni HARMONIZE. Kwa anataka anyoshe kazi.
Kwamba DIAMOND alimsumbukia watu wengi. Wakaja mpaka FFU akina Alikiba.
Wakashindwa.
Wakashindwa, sasa hivi limetoa jeshi.
Jeshi sasa, jeshi anataka muangamize. Alafu jeshi ni kijana wake. Sasa hapo ndo muziki unaenda kuwa mtamu sasa. Kila mtu atafanya kazi kwa bidii.
Kunaweza kwamba wewe naye si kijeba tu, Konde mumwezi nyie. Unaweza kwamba hebu pigeni kazi. Ya nini kuandikiana vijembe? Kazi ziongee. Kupeana comment, kurushana vijembe, ukweli unaeleweka. Hebu jieleweni basi. Kama wazazi mliotoa watoto, kama wazazi mliomtoa mtoto na kumpatia umaarufu bwana.
Kwamba wakina DIAMOND sasa, yani upande wao kidogo wapunguze maneno kwa sababu yule ni kijana wao.
DIAMOND
Ila angekuwa ni labda huenda kama HARMONIZE asingetoka kwa, yani angemeza mkataba wake na akatoka tu kifresh, wakawa na uelewano wa WCB, huenda singekuwa kuna maneno mengi kama haya. Yani maana yake HARMONIZE angekuwa na nafasi ya kuja WCB, anapiga story, anarudi, anaendelea na kazi zake. Maana yake kuna ushikaji fulani hivi, kuna connection bado ipo.
Huenda maneno yasingekuwa mengi kama ilivyo sasa hivi, lakini kwa sababu alitoka hivi na akaja ikasemekana alilipishwa hela nyingi, wakasema mambo mengi akawa ni mengi kweli, akaongelewa mtandaoni na ikaonekana ni hivyo, jamaa alilipa hela. Kwa hiyo unajikuta mashabiki HARMONIZE wale ambao HARMONIZE wanaochukia upande wa pili na upande wa pili ambao alitoka HARMONIZE hawapendi tena kule wakina HARMONIZE. Mambo ni mazito sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hivi kumbe nyie ni machoko hivi. Da, sikuwahi kujua isee. Ina maana mpaka leo hamtaki kukubali kuwa Konde ni mtu mbadi. Mnajitekenya afu mnajicheka wenyewe. Pambaneni na ilizi zenu za kiunoni.
Mambo mazito sana. Muziki ndio ulikofikia. Hamna namna, acha tukubali. Tuone tutafikia wapi. Kuja kufikia huu mwaka uishe, hizi siku ambazo zimebaki siku 70 sina ngapi. Tuingie mwaka 2021. Tutaona mengi.
Huyu hapa anasema kwamba mbona mmeanza visingizio mapema
kabla ya show? Show ishamalizika sasa hivi. Ishaisha sasa hivi. Kwa hiyo maana yake alikuwa huenda taarifa imetoka, alikuwa anahofia HARMONIZE akija kuamsha na kijiji. Msanii wangu ataonekana ni mdogo sana. Kwa hiyo inabidi tuanze kutoa sababu mapema. Tuanze kufanya utafiti mapema, je, kuna nini kinachoendelea? Kumbe katuma Costa mbili, vitu kama vile.
Wewe mwingine anasema kwamba huna lolote, anawaendesha mlizani, huyo ni Rich Mavoko.
Richard. Rich Mavoko siku hizi anaingia, amekuja ametoa ngoma yake inaitwaje ile? Na inafanya vizuri sasa hivi. Nimeona ipo trending kabisa, si namba 4 ile, si namba 5. Yuko vizuri sasa hivi Rich Mavoko. Karudi kwa speed. Yeah.
Kweli kweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba ukiangalia wote nyie ni Watanzania, wote ni wasanii. Dunia haieleweki. Siku moja mmoja wenu akiwatoka, lazima skendo za kumtoa kafara zitakuwepo.
Of course. Ikitokea moja wapo
So, anasema kila mmoja pambaneni, kila mmoja ale jasho lake
kivyake kabisa, kwa sababu unajua kama mfano maneno yanavyoendelea hivi, Afrika tokea mtu mmoja toka kai muda wake umefika, Mwenyezi Mungu mkamwita, maneno yatakuwa ni mengi sana, mengi sana, kwa sababu hatujui kesho yetu. Kwa sababu unaweza tunaongea sasa hivi hivi, alafu kumbe mimi ndani ya masaa mawili mbele ndo malaika ananiambia, kijana unajisumbua hata kuongea hivyo, unasumbuka kwa nini? Usitubu tu asivi kijana. Malaika ananichekishia kwa sababu kwa mfano labda imetokea kama vijembe vile hivyo, kwa DIAMOND amesema vile, alafu ameweza akajibu hivyo, ile kujibizana jibizana tu, alafu mtu kafanya mtu kimetoka kitu fulani, watu kusema ni nini, kwa kina nani wewe, kwa itakuwa ni kesi kubwa sana, lakini atuombe yeye tu, ni mipango ya Mungu. Waga ni mipango ya Mungu.
Huyu mwingine anasema kwamba Konde Boy habari ya mjini, kwa sasa kwamba huwa anakuumiza sana akili HARMONIZE, sio kwa kutafuta mashabiki ni star, sio kutafuta mashabiki, huyo ni star labda Harmorapa. Kwa sasa kwamba msanii pekee anayewaumiza kichwa WCB ni Konde yani. Anasema kwamba yani kutwa kumfuatilia hivi ni kweli unaweza kwamba hivi kweli unaweza kodi watu kwa daa hii, watu walivyo wajanja jamani, mwacheni kijana wa watu, si hata milioni 500 kashawalipa. Sasa mnataka nini kutoka kwake? Anasema kwamba roho, anasema mnataka kumtoa roho, kazi ya Mungu bwana.
Da, kwamba kishawalipa hela zenu mnamfuatilia nini? Mwache. Ndio Alikiba anasema kwamba kila mtu afanye, ingekuwa vizuri sana kama kila mtu angeshughulika na vitu vyake tu, yani asing'ang'ane kuingia huku na muongee mwenzako hivyo nafanyeje, yani kila mtu akawa na mambo yake. Alikiba anasema angefurahi sana.
Da, bwana ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.